Tatu na mwisho, kupakwa mafuta ya kibali. Kupakwa mafuta ya kukubalika. Wakati ule wafalme walikuwa wanatiwa mafuta ili kuweka uthibitisho kwamba huyu ndio mfalme ajaye. Na sisi Agano Jipya hatujaachwa. Mungu anatuambia atatupaka mafuta zaidi ya watu tunayowajua. Sinisikia amina?
Amen.
Mungu ndiye anasema atakupaka mafuta zaidi ya watu walio karibu na wewe.
Amen.
Kama Mungu alimpaka mafuta Daudi na ndugu zake walikuwepo, maana yake alipata kibali.
Amen.
Kama Mungu alimtia mafuta Sauli mwana wa Kishi, au Hezekia, au Yehoshafati, maana yake alipata kibali kuliko ndugu zake. Ninataka Mungu akupake mafuta yenye kibali. Sio tu yale mafuta ya mkono, lakini mafuta kutoka mbinguni. Akutie kwenye paji lako la uso, akutie kwenye mikono yako, na hatimaye uwe na kibali kuliko wafanyabiashara walio karibu na wewe, kuliko wafanyakazi walio karibu na wewe, kuliko ndugu waliozaliwa na wewe. Wewe ni mshirika wa kanisa hili, na haya ndio nimekuhubiri siku ya leo, ya kwamba Mungu atakupa kibali kuzidi ndugu zako. Haijalishi ndio umeanza kutafuta maendeleo, haijalishi ndio kwanza uko shuleni, lakini utapata kibali. Nasema utapata kibali. Waebrania, kabla hatujaomba, sura ya kwanza mstari wa 9, hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Waebrania 1:9, neno la Kristo linasema, lakini Waebrania 1:9, Biblia inasema umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Pokea. Nasema pokea. Nasema pokea. Unapakwa mafuta yenye kibali yatakayofanya uwe mtu wa furaha.
Amen.
Kwa sababu mambo yako yanapokwenda vizuri unakosaje furaha? Mambo yako yanaponyooka unakosaje furaha? Mipango yako inapokwenda vizuri, umepakwa mafuta ya kufanikiwa mipango yako, umepakwa mafuta ya kufanikiwa biashara zako, umepakwa mafuta ya kufanikiwa ndoa yako, umepakwa mafuta ya kufanikiwa huduma yako. Unawezaje kukosa shangwe? Anasema umependa haki, umekataa maasi. Kwa hiyo Mungu kwa hiari yake mwenyewe anaamua kukupaka mafuta.
Amen.
Mafuta ambayo yatakufanya wewe uwapite wenzio kwenye maeneo mbalimbali. Sema amina. Hili ni neno la Mungu, sio maneno yangu. Anasema amekupaka mafuta yatakayopita wenzio. Upokee upako wa aina hiyo. Upokee kibali cha aina hiyo. Upokee upendeleo wa aina hiyo. Popote utakapoingia kuomba tena, ukubalike kuliko wenzio. Popote utakapoingia kuomba kazi, ukubalike kuliko wengine walioomba na wewe. Popote utakapoanza kulinganishwa, achukuliwe huyu au achukuliwe yule, mgogoro hata utokee, utachukuliwa wewe kwa jina la Yesu Kristo. Anasema nimekupaka mafuta ya shangwe kupita wenzio wote. Natangaza miezi ya shangwe kwa jina la Yesu. Nasema Agosti ni mwezi wa shangwe, Septemba ni mwezi wa shangwe, Oktoba ni mwezi wa shangwe, Novemba ni mwezi wa shangwe, Desemba ni mwezi wa shangwe. Utashangilia mwaka huu kwa jina la Yesu. Nasema utaselebrate. Hata kama ulipitia katika huzuni, leo ni siku ya tarehe 22. Huzuni yako inastopishwa, maumivu yako yanastopishwa.
Siku chache kabla ya kumaliza mwezi huu unapokea miujiza ya ajabu, unapokea baraka za ajabu, unapokea uponyaji wa ajabu. Bwana anathibitisha neno lake mchana wa leo. Anakupaka mafuta kupita wenzio wote, anakuponya uponyaji wa ajabu, anakubariki baraka za ajabu, anakuinua katika kuinuliwa kwa ajabu. Unatoka mahali ulipo unakwenda juu kwa jina la Yesu, unakwenda juu. Wengine watafukuzwa, wewe utabaki. Wengine wataondolewa, wewe utabaki. Wengine watapoteza, wewe hautapoteza. Nasema hautapoteza. Umepakwa mafuta kupita wenzio wote. Umewekewa upako kupita wenzio wote. Umewekewa ulinzi kupita wenzio wote. Wachawi hawatakuweza, maana unalindwa na nguvu za Mungu. Yeye aliyeweka mafuta juu yako ameweka malaika juu yako. Wachawi hawatakuweza, mapepo hayatakuweza, kila aina ya ubaya hautakupata kwa jina la Yesu, na hautakufa kabla ya wakati. Nasema hautakufa kabla ya wakati. Miaka yako utaishi, siku zako utaishi. Nasema utaishi kwa siku nyingi, utashibishwa, na wote wanakuonea hasira hautawaona tena. Kama kuna mtu apendi uendelee, hautamuona tena. Kama kuna mtu apendi ubarikiwe, hautamuona tena. Kama kuna mtu ambaye anawaza mawazo ya kinyume juu yako, hautamuona tena kwa jina la Yesu. Umebarikiwa. Nasema umebarikiwa. Nasema umebarikiwa. Kuna mafuta kwa ajili yako leo. Nasema kuna mafuta kwa ajili yako, na Bwana yaachie juu yako. Nasema Bwana yaachie juu yako. Wangapi wanasema leo ni siku yangu ya mafuta? Leo ni siku yangu ya mafuta. Simama pale ulipo, mwambie Bwana nipake hayo mafuta, mafuta ya kuwapita hao wengine. Na kama kuna watu ambao wanashindana na wewe, wataje mbele za Bwana. Mwambie Jehova, nipake haya mafuta yanayopita wengine wote, mafuta ya biashara, mafuta ya elimu, mafuta ya mafanikio, mafuta ya kazi, mafuta ya akili, mafuta ya huduma. Bwana akupake mchana wa leo. Bwana akupake mchana wa leo. Unawapita wale ambao wametangulia, unawapita wale ambao wametangulia. Wametangulia kibiashara ndio, wametangulia kimaendeleo ndio, lakini sasa leo unapakwa mafuta. Lakini sasa leo unapakwa mafuta, na haya ni mafuta ambayo yatazidi mipaka uliyoizoea, yatazidi mipaka uliyoizoea. Unakwenda kuvuka ile mipaka, unakwenda kuruka ile mipaka. Una kibali kwa ajili yako. Usikubali mchana wa leo. Mwambie Bwana, napokea mafuta, napokea mafuta yatakayopita wengine wote, napokea mafuta yatakayopita wengine wote, kwa jina la Yesu tumeomba. Mafuta yapo kwa ajili yako. Nasema mafuta yapo kwa ajili yako. Inua mikono yako miwili juu. Mwambie Bwana Yesu, uliyempaka mafuta Sauli mwana wa Kishi, uliyempaka mafuta Daudi, uliyempaka mafuta Suleiman, uliyempaka mafuta Yehoshafati, uliyempaka mafuta Ezekia, unipake mafuta leo. Uliyempaka mafuta Paulo mtume, Petro mtume, uliyempaka mafuta Esta malkia, uliyempaka mafuta Mordekai, uliyempaka mafuta Mariamu, Bwana Yesu, ninapokea mafuta, ninapokea mafuta yanayopita mipaka ya mawazo yangu, yanayopita mipaka ya utendaji wangu, yanayopita mipaka ya wengine. Bwana Yesu, asante kwa sababu napokea kwa machozi na kwa imani, maana najua kuanzia siku hii nina mafuta ya tofauti. Kwa jina la Yesu, sema amen. Sema amen. Mafuta yanakuja juu yako. Nasema mafuta yanakuja juu yako. Nasema mafuta yanakuja juu yako. Nasema mafuta yanakuja juu yako. Pokea mafuta ya kibiashara. Pokea mafuta ya cheo. Pokea mafuta ya elimu. Pokea mafuta ya ndoa. Pokea mafuta ya mipango na mafanikio. Pokea mafuta ya huduma.
Pokea mafuta ya kuongeza hela zako. Pokea mafuta ya kupata tenda kubwa kubwa. Pokea mafuta ya watu kukubali, kukuamini. Pokea mafuta ambayo itawafanya watu wakusaidie, wakujengee, wakuonyeshe njia. Pokea mafuta. Usijataje, yataje mwenyewe ambao ungependa kuyapokea. Uyapokee. Mafuta ya uponyaji yapokee. Pokea mafuta. Neno la Mungu ni kweli. Baba, katika jina la Yesu, nasikia katika roho nimefurika neno la Bwana. Nasikia katika roho nimefurika mafuta ya kuyaachilia juu ya watu wa Mungu. Naachia mafuta ya kibiashara hapa kanisani. Wanawake wafanyabiashara wakubwa wainuke hapa. Wanaume wafanyabiashara wakubwa wainuke hapa. Naachia mafuta ya kilimo hapa kanisani. Maprofesa wainuke hapa. Mainjinia wainuke hapa. Wanasheria wainuke hapa. Madaktari wainuke hapa. Naachia mafuta ya vyeo. Naachia mafuta ya vyeo. Naachia mafuta ya vyeo. Wafanyakazi wetu wanapanda vyeo. Wanaongezwa vyeo. Wafanyakazi wetu wanaongezwa mishahara. Wanaongezewa maposho. Naachia mafuta ya kusaidiwa. Utasaidiwa na watu usiowajua. Watakuhurumia, watakusaidia. Kama vile Mfalme Ahasuero alivyomuona Esther, uonekane na wewe. Uonekane na wewe. Naachia mafuta ya ndoa hapa. Ndoa zitafungwa kwa jina la Yesu. Ile nira na ule ugumu ambao ulikuwa uko juu yako unalainishwa kwa mafuta hayo. Unalainishwa kwa mafuta hayo yanayomwagika juu yako sasa. Yanamwagika juu yako sasa. Vifungo vinakatika, nira zinakatika, kamba zinalegea na unaachiwa uingie katika ndoa. Naachia mafuta ya mipango, mipango ya kitaifa na ya kimataifa. Mungu akuunganishe na watu wa kimataifa, kibiashara, kikazi, kielimu na kimaendeleo. Mafuta yanamwagwa sasa. Naachia mafuta ya huduma kwa wale ambao watainuka katika huduma, watakuwa na mafuta ya kitaifa, mafuta ya kimataifa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Naachia mafuta ya uimbaji, mafuta ya uimbaji, mafuta ya uimbaji. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Naachia mafuta ya uwezo mkubwa wa sanaa, uwezo mkubwa wa ujuzi, uwezo mkubwa wa kubuni mambo na yakawe. Naachia mafuta ya teknoloji, ugunduzi mkubwa uyapokee. Baba, watu wako wanapoondoka waende na mafuta hayo. Na Bwana, kuanzia dakika hiyo wanapoondoka mafuta yaanze kufanya kazi. Wale ambao walikuwa hawana kazi wapigiwe simu wakaanze kazi. Wale ambao kulikuwa na vitu vinakwaza viondolewe. Wale ambao walikuwa wagonjwa zile nira za maumivu ziondoke. Wale ambao walikuwa dhaifu watiwe nguvu. Na Bwana, tutasikia shuhuda nyingi wiki ijayo. Yesu, nasema asante kwa kuwa umewabariki watu wako. Uangazie na nuru ya uso wako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, sema amina. Piga kelele, sema amina.